Bila shaka ubuheri wa afya. Karibu Msasa Media, mahala ambako unapata stori kali zote unazohitaji kuzijua kama vile burudani, michezo na stori mbalimbali ambazo zimetrend kwenye mitandao ya kijamii. Na leo hii hapa tunakuletea review ama ufafanuzi mdogo tu kuhusiana na ngoma mpya yake Lody Music. Kwa takriban wiki mbili hivi amekuwa akitrend sana kwenye mitandao ya kijamii na platforms tofauti tofauti kama vile TikTok, Instagram na Facebook kupitia kibao chake hicho ambacho kinajulikana kama Kubali, na kinaonekana kimewagusa watu wengi sana ikiwemo kina dada, na haya yote yanakuja baada ya mashairi yake kuonekana yamegusa sana kitu kimoja ambacho kinatikisa dunia na mada ambayo hauwezi kupita siku bila kuisikia. Anazungumzia mapenzi. Kubali bwana ni ngoma kali sana na audio yake imetoka takriban wiki mbili zilizopita, na ndani ya masaa haya 24 Lody Music ameweza kuachia video yake ambayo imedirectiwa na Vice Mufasa, huku audio yake akiwa ameifanya Ace Black. Video hii hapa ni kali sana na inaonekana quality nzuri, lakini pia ndani yake kuna waigizaji wakongwe kama vile Duma, lakini pia yupo mwanadada Sapna Filouz yupo ndani humo na amefanya vizuri, lakini pia wapo waigizaji wengine humo ndani. Na hii yote imekuja baada ya kuonekana kwenye video ambayo alitoa miezi minne iliyopita, na baada ya hapo alitoa ngoma nyingine kama vile Promise, lakini video zake hatukuweza kuziona. Na kupitia wimbo wake ambao unajulikana kama Linapotea ambao alitoa miezi minne iliyopita, watu wengi ndio walianza kumzingatia haswa bwana Lody Music, ikiwa mpaka sasa wimbo huu ambao unajulikana kama Linapotea umetazama zaidi ya mara 141,000 kwenye upande wa YouTube tu. Lakini kwa leo hii tunapenda kuzungumzia nyimbo hii hapa ya Kubali ambao kwa audio tu ndani ya wiki mbili imeweza kufikisha views 215,000. Leo sitakuwa mwenyewe, nipo na Kevo Hard ambaye pia atatuchambulia vizuri zaidi kuona nini ambacho yeye amekipata kupitia wimbo huu hapa na video yake ameipokeaje na ameionaje, ikiwa Lody Music bado ni msanii ambaye anachipukia na ameonekana kufanya vizuri na kupokelewa kwa jicho la tatu tofauti na vile ambavyo watu walimchukulia kwa kazi ambazo zimepita.
Bwana, kwa mimi nikijaribu kupita na hii nyimbo na kuangalia kutokana na experience na uzoefu wa industry yetu na jinsi game letu linavyoenda, ni hii nyimbo imekuja kama mfano wa Mo Music. Na yeye alikuja na spidi sana, unaona, na alikuja kwenye game katika nguvu ambayo watu hawakutegemea na kibao chake kile ambacho kili hit sana. Pia kuna ngoma kama ya Rapture, ni nyimbo pia ambayo ilikuja na upepo mkubwa sana. Kwa hiyo nikijaribu kuangalia kwa mziki wa sasa hivi, vijana wanajaribu kufikiria sana na kuja na vitu ambavyo akiachia kweli kinaenda viral. Kwa hiyo ukiangalia nyimbo ni nyimbo mpya, ni msanii mpya. Kwa hiyo inaonyesha kwamba wasanii sio kwamba lazima uwe chini ya lebo au uwe umesainiwa na mtu fulani ndio unaweza ukafanikiwa. Unaweza wewe mwenyewe tu ukatumia akili yako, ubunifu wako na still watu wakakuona. Yeah, kwa hiyo ukiangalia hivyo inaonyesha wasanii wajaribu kuwa wabunifu zaidi. Wasanii wana nafasi, wana uwezo wa kufanya mambo makubwa, lakini waweke ubunifu zaidi. Na nikiangalia huyu kijana kwa muda mchache tu, lakini tunaweza tukasema ni kwa muda mchache ambao mashabiki na wafuatiliaji wa mziki wameweza kumpa attention. Mfano kama mbunge wa Morogoro vijijini, naongelea manager wa WCB, Babu Tale, ameweza kumpa nafasi kijana na nahisi ana mchango wake hapa kuonyesha kijana na watu kuweza kumzingatia, japokuwa nilikuwa nikikutana na baadhi ya watu ambao tunakaaga sehemu zetu na kupiga story mbili tatu, kubadilishana mawazo. Kuna wengine walikuwa wanaomba, kuna nyimbo fulani inaitwa Lody Music. So mimi mwenyewe nilikuwa bado sijaijua, so nilivyokuja kuisikiliza nikaona kweli kijana amejitahidi na ameleta mabadiliko makubwa na ubunifu umekuwa mkubwa. So nirudi kwenye upande wa video. Nilikuwa najaribu kumuongelea kijana ili kumpa heshima yake, lakini tukija kwenye upande wa video, nipende kumpa pongezi director, pia nipende kumpa pongezi mtu ambaye amemvalisha, mtu ambaye amearrange video nzima. Unajua, nadhani atakuwa ni mwenyewe director, kama ana timu kubwa basi hongera kwao sana sana, kama wamejitahidi sana kuleta utofauti mkubwa. Naona tumeona video ambayo iko simple na imebeba ujumbe mkubwa na kuna mastaa mbalimbali ndani, lakini pia kijana, hisia ya nyimbo imeenda kwenye hisia ya video.
Pia. So big up sana kwake, endelea kufanya mziki, nisio na mengi sana ya kusema, nimtakie mafanikio mazuri kwa sababu ni mwanzo mzuri, hivyo tutegemee mambo makubwa sana kutoka kwake. Mimi niishie hapo.
Sawa sawa, hayo ni maoni yake Kevo Hard, ni mmoja kati ya watu wa kongwe ambao wapo kwenye gemu kwa muda mrefu na wanalijua vizuri gemu hili hapa la muziki, hasa upande wa Bongo Flava. So Lody Music, hizo ni baraka zote ambazo umezipata, lakini pia uendelee kutoa kazi nzuri kama hivi ambavyo unazidi kufanya ili uweze kufika pale ambako wewe unapawaza kupafikia. Na huu itakuwa ni ujumbe kwa wasanii wengine wote ambao wanachipukia, lakini pia ambao wapo kwenye game, ni kutoa tu kazi nzuri. Kazi nzuri itakupeleka mahali pazuri. Hii hapa ni Msasa Online. Cha msingi na cha muhimu kwako ni wewe kusubscribe, lakini pia kupita kwenye mitandao yetu yote kama vile Facebook, Instagram, bila kusahau Twitter ambapo tunajulikana kama Msasa Online. Bila kusahau kusubscribe na kushare sana link na content zetu ambazo tunazirusha hapa ili na wengine pia waweze kupata kuburudika na kuelimika kupitia Msasa Media. Tovuti yetu ni www.msasaonline.co. Ukituacha nasi tutakuacha. Msasa kisasa zaidi. Bye bye.